Watu
Wa.
wi mbona mwitikii wote?
Wa.
Watu wi Wewe densa, mbona uitikii?
Wa. Mzee, mambo ya wii wa tena tupo skuli hapa.
Alafu mimi niseme hivi, kama unahisi una stress usikae kwenye kikao changu.
Wa.
Wi wi
Wa. Wa.
awali ya yote kwanza tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yeye ndo sababu ya sisi leo tunakutana hapa wote tukiwa wazima wa afya kwa mionekano, japokuwa inawezekana kiundani kila mtu akawa na changamoto yake, na changamoto yako sio changamoto ya kila mtu. Kwa hiyo usituambie shida zako, kwa sababu kila mtu ana shida zake. Sawa sawa. Sisi ni binadamu, binadamu yuko kama gari, anahitaji matunzo, anahitaji marekebisho, anahitaji msawazisho. Sasa kama binadamu anahitaji matunzo, nyinyi mnavyoona nyumba inahitaji matunzo, haihitaji matunzo?
Nyumba lazima itunzwe.
Nani anatakiwa aitunze nyumba?
Nyumba.
Mbona ng'ombe hiyo? Mbona ng'ombe hiyo? Mwenye nyumba anakaa peke yake.
Mwenye nyumba
Sisi hapa tunatakiwa tuitunze nyumba.
sisi tunatunza vyumba vyetu, kwa sababu chumba chako tunaweza kuweka wallpaper, unaweza kuweka rangi, lakini yupo nyumba nzima, nyuma yote nini nini, hiyo ya kwako, mimi changu chumba.
Ya.
Labda cha kuongezea kingine tunachoweza tukatunza maeneo haya ni mazingira pia, yaani nje ya nyumba
Oho.
Yes, kufagia fagia hivi.
usafi, chooni chooni hivyo kwa ajili ya kuepuka kipindupindu.
Hapo sawa.
Katika kitu cha maana ninachoshukuru ni familia kunisomesha. Mimi nimesomeshwa na familia. Nimesomeshwa na familia kiasi kwamba familia ilifikia stage aili mimi nisome. Hicho kitu nashukuru. Nyinyi hapo mlikuwa mnataka mnipige tiktaka. Hiyo nimeipunch. Nimeipunch vijana. Vijana hai.
Hai.
Nyinyi mbona salamu mnakuwa mwitikii?
Mzee, mimi jana nimekesha kidogo na kwa mzito mzito kidogo. Nipo ovyo hapa.
Aha.
Kwanza pia kwanza salamu zimezidi.
Wewe zinakuhusu.
Nipo ovyo.
Wewe zinakuhusu.
Hapo twende kwenye mada.
Sawa. Sasa bila kupoteza muda, mabadiliko kama mlivyosema, nyumba inasimamiwa na nani?
Nyumba.
Nani?
Mwenye nyumba.
Sawa. Mabadiliko kuanzia leo, mwanaume yoyote asiyekuwa na mke usafi 7,000. Sio 3,000. Usafi 7,000 na mumpi huyu dada. Mnanipa mimi, mimi ndo naongea na huyu dada.
Yaani hapa
7,000.
Ndio, 7,000 parefu hapo.
sijaelewa kitu. Hapa sijaelewa kitu kimoja. Yaani 7,000 hii ni kwa
Wanaume wote ambao hawana wake hawafanyi usafi. Otherwise unaingia unafanya usafi mwenyewe.
unajua mwanaume ambaye hana mke wala hana familia kuzalisha uchafu sio rahisi.
Inakuwa kazi ngumu. Hiyo sio rahisi kabisa.
Kwa sababu unakuta wengine tunakula kwa mantilie, tunakuja hapa kulala tu.
Au ukirudi na chips una
Sasa usafi wa huo usafi wa 7,000 huo ni upi?
Chooni.
Choni. Hai halali kweli hayo. Halali.
Huo uchafu gani?
Mimi bwana mzee.
Mkiwa mnaongea ongeeni niwasikie. Mimi natoa sauti.
Sawa. Hiyo 7,000 sawa.
Parefu.
Lakini sisi kwa sababu si mpangaji mwenzetu, sisi kwa sababu ndo mdada ambaye anafanya usafi. Sisi tuongee naye huyu kwa sababu ndo mpangaji mwenzetu.
Uongee naye nani bwana wewe? Yeye mwenye nyumba. Yeye mwenye nyumba.
Ndio anatufanyaga usafi.
Sisi ndo nafanya
Nimesema hizi ni taratibu zangu mpya. Mnataka mwanzo kuharibu kikao mapema.
Nyumba mkorofi.
Kikao kitaharibika, lakini msifanye mapema namna hiyo. Msifanye mapema namna hiyo.
Tatizo hali yenyewe.
Nimesema hivi, usafi bei imebadilika, sio 3,000 tena, siku tatu 7,000.
Sasa mzee kama hiyo umesema chooni 7,000. Haya huku nje mazingira.
Ndio maana nikasema hivi, huyu nimemjibu yeye.
Anasema wanaume wasiokuwa na wake sijui wasiokuwa hawazalishi uchafu, lakini ndo linaenda kuoga, linaenda haja kubwa, linaenda haja ndogo, wote uchafu. Anaenda kusafisha nani?
Ndio 7,000.
Saba.
Sawa. Sisi tumesema hivi, hatujakataa hiyo hela unayosema. Ila sasa huyu ndo anatufanyaga usafi.
Wewe mbona mng'ang'ania huyu? Wewe mbona mng'ang'ania huyu? Mna ajenda gani?
Sasa haya 7,000 anapokea nani?
Nimesema hivi. Nimesema hivi.
7,000 hiyo anapokea nani?
7,000 anapokea mwenye nyumba, kila mtu zamu yake itakapofika. Mimi ndo nakuja kuonana na Azama, Azama ndo nitakuja kumwambia, kwa sababu kuna muda tunasaidiana. Alafu wewe mimi napoongea mkaa vizuri.
Kwa usafi 7,000. Yaani umesikia mtu? Hili swala la 7,000 kumpa Fadhaus inakuwa ngumu.
Alafu kitu kingine ni kwamba sisi anatufanyaga usafi ni huyu dada. Na huyu ndo tunaongea naye sisi kama 2,000 tunamgea 2,000.
Sitampa huyu.
Yaani kikubwa tuongee naye
Wewe Zama, wewe tuambie sisi, wewe
Sasa yeye
yaani zama wewe
unataka shilingi ngapi?
anataka 7,000 7,000 nini?
sema.
Umeme
Au labda kuna namna moja nyingine uchakataji.
hiyo la usafi dada nishapita 7,000, ila wewe utanisikiliza mimi.
Haya, sawa, sikie masuala ya umeme.
Sawa.
Already piga shoti za karibu.
Umeme umebadilika. Umeme umebadilika. Kwa tunalipa kwa mwezi 10,000. Sawa? Sasa hivi kila chumba 20,000.
Hey.
Na utakapozimika tunachanga 3,000 3,000.
Sasa mzee, tufunge submita, kila mtu awe na submita yake ndani kama vipi?
Mbona juu sana, maisha sasa hivi yamebadilika, maisha ni magumu sana.
Wewe hayo mambo ungemwambia baba yako angejenga, usingekuja kupanga kwangu mbwa wewe.
Funge
Sasa kwa mfano
Unaona
submita.
mimi nina kitu gani ndani cha kumaliza umeme? Yaani kile kiredio.
ama nenda chumba cha kiza, ama nenda chumba cha kiza mbwa wewe.
Alafu mtu analipia umeme kutokana na matumizi yake.
Hii ndio nasema tufunge submita.
Alafu
Uwezi ukanipangia mimi vitu vya kipuuzi puuzi hapa kwangu. Kama mtu anaona ananyanyasika anahama.
Baba mwenye nyumba, ingekuwa vile vile shilingi 10,000 10,000, maisha yamekuwa magumu sana.
Hii sababu mzee, kuna sungusungu hawajaja hapa. Iwepo 20 kuna sungusungu hawajaja hapa. Kuna watu wa usafi sijui takataka hawajaja. Tukija ku down hizo hela zote hapo unaweza kujikuta mtu unatoa 50,000 hapo.
Hapo sasa wewe
Alafu bado hujalipa kodi ya chumba.
Bado hujalipa kodi ya chumba.
Inakuwa unapanga chumba
ulitakiwa sasa ukajenge.
Laki.
100,000.
Sasa chumba 100,000 alafu unakaa polini kwa sababu ukakae Sinza.
Yeah.
Chumba tu kila hata choo ndani 100,000.
Akija sungusungu naye anataka
Wote mmemsikia?
Mvua ikizidi bati linavuja.
25,000.
Wote ehe, hayo ndio nilikuwa nayataka.
Wewe unaona kabisa ceiling board na
Sawa.
Sungu akija hapa,
ramani ile ya kwamba maji matone yanaingia ndani.
Sawa. Sawa.
Sasa unakuja unalipa mtu.
Basi hata tungekuwa tunapigiwa rangi afadhali, hata rangi hamna.
Eti nyumba mtu rangi unaweka mwenyewe. Kila kitu unafanya mwenyewe.
Umeme 20,000
akija sungusungu naye atasema 25,000.
kila chumba.
Kaka,
Na kingine hiki kwanza cha muhimu, kabla sijaja kwenye umeme, hiki cha muhimu.
Atasema 15,000.
Sasa hivi tunaleta utaratibu mpya.
Anafanyia kazi nyingi sasa.
Usafi 7,000, hilo limepita na inakuja kwangu. Hela ya umeme 20,000, na ukitokea ukakatika kabla mwezi kuisha 3,000 3,000 kila chumba.
kwa nini tusikuletee risiti za umeme tununue kabisa tukuletee?
Wewe nani kakwambia ununue?
Tununue na hiyo.
Nani kakwambia ununue?
Bora iwe hivyo, bora iwe hivyo.
Nani kakwambia ununue? Nani kakwambia ununue?
Kwa hiyo hiyo 20,000 huko.
Ili tukae mwezi.
Wewe umeme 20,000 inakuaje bwana?
Mimi ndo najua kupiga hesabu za unit. Nani asiyejua mimi kama nilikuwa TANESCO? Nani?
Kwa hiyo kumbe 20,000 tunakuletea wewe mkononi kwenda
Tatizo sio hesabu.
Eti.
kununua.
Si laki mzima ya watu
Tatizo si umeme.
Nyumba inatunzwa na nani?
watano rafiki yangu.
Kila mtu anatunza chumba chake.
Nani anatunza nyumba nzima?
Wewe unazunguka unaangalia tu nyumba za wenyewe mkwenda.
Nani anatunza nyumba nzima?
Kutunza nyumba sio ndo hizo tozo.
Anko, nisikize mimi bwana.
Tozo kibao.
Huyu anatafuta ajira kwetu. Yaani sisi tunakuwa kama tunampa yeye mshahara.
Sasa nyie ameni afu muone kama mimi nitakufa.
Sababu hiyo 27,000 tayari.
Wewe huwezi ukatoa umeme 20,000 kule 7,000 za wapi?
Ameni, ameni, alafu muone mimi nitakufa.
Uja
Huyu
27.
umeme
anataka tu
Wakwama.
ukikatika 3,000 30 hiyo.
Haya, wakwama. Wakwama.
Basi sawa, tununue sisi wenyewe umeme tuweke wenyewe.
Kwa nini ununue wewe umeme? Kwa nini wewe ununue umeme?
Tumpe yeye risiti aeke anapotaka yeye.
Mimi kuna sehemu najua umeme unauzwa vizuri, najua.
Sasa hiyo sehemu unaojua kwa nini tusinunue kwa 10,000 ile ile?
Nisikilize mimi, afu wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Hivi umeme unauzwa tofauti?
Wewe mtoto wewe. Wewe mbwa wewe, mkataba wako unaujua wewe.
Kwanza kuna sehemu gani ambazo ananani?
Mkataba wako unaujua wewe.
Ndio mzee.
Umeme nchi yote.
Yaani nchi nzima bei moja.
Kimya. Wi.
Wa. Mzee mkorofi sana.
Tunaendelea. Swala la umeme limepita. Sijamaliza hichi kitu cha muhimu.
Mzee mkorofi sana.
Si tumemaliza swala la umeme 20,000. Ili swala zuri. Ili sasa tutakao wote tukubaliane. Sio kwamba yaani tukubaliane vitu gani vya kuviadi, kuviongeza. Kila ifikapo tarehe 30 ya mwisho wa mwezi kunatakiwa kuwe na kigoma.
Hapa. Mimi nilikwambia Musa.
Hicho kigoma cha
Yaani hiyo ni
Mzee kufanya shughuli zake kwa ajili yetu.
kutambika, kigoma cha nini sasa?
Hiyo sitakuwa nani?
sasa hizo shughuli zako binafsi faza. Sasa shughuli zako binafsi sisi
Hazituhusu sisi.
Yaani hiyo
Sisi
zinatuhusu nini?
Kigoma unaweka wewe
familia zetu ziko huko.
Kigoma
mipango yako.
Hicho Kigoma tunaweka kwa ajili ya nyumbani kwetu. Shamla shamla.
sisi wengine hatuna tamaduni hizo.
Hatuna.
Sasa mimi mtu wa Mbeya, masuala ya Kigoma yanatoka wapi?
Ndugu yangu semeni nyinyi, nikisema mimi nitaulizwa hapa mkataba wako si unaujua?
Mimi mtu wa Mbeya, wewe ushakuona Mbeya wanaruka wanacheza cheza visingeli?
Mkataba wako si unaujua?
Basi tufanye hivi.
Wala muongee nyinyi.
Asiyetaka nani? Asiyetaka Kigoma. Unachangia 15,000 kwa sababu sikutapikwa.
Wengine wanaenda makazini, wanarudi usiku.
Hawashindi hapa.
Chakula tunakuwekea.
Ah, kishapoa tayari ugali sijui wali ushapoa
Ah, uporo huo sasa.
Je, 15,000 chakula gani wakati unaenda kula chakula 15,000 chakula kizuri kabisa huko cha hata
tayari. Mimi nishakunywa mipombe yangu huko nije nitapike hapa.
Sasa jambo lolote linalofanyika kwenye hii nyumba inakuwa sio ombi.
5,000 nyingi. Wewe unaniambia mimi 15,000 nile wali tu. Faza vipi huyu?
Sio?
Sio ombi. Ni sheria, amri, lazima.
Inakuwa lazima.
Kigoma kila mwezi hiyo imepita. Kila mwezi Kigoma hiyo imepita.
Mimi kwangu haijapita mzee wangu.
Unaama.
Mimi mkataba au makubaliano gani yanapita?
Unaama.
Yaani hizo tamaduni mimi sijakulia hivyo kitu.
Unaama. Sasa mimi nasema hivi, usafi 7,000,
Stoi.
umeme 20,000
Stoi.
Saba.
kila mwezi, Kigoma 15,000.
Sichezi.
Haya, tunakubaliana.
Hapo ndo hamna mwenye hela.
Wangapi wanasema hawakubaliani na hii hali ili niandae mikataba mipya ya wapangaji wanaokuja?
Mimi wa kwanza. Mimi siwezi kuishi hela natoa mimi mwenyewe afu bado unanipangia mimi wa kwanza.
Kwa sababu
Wewe
Yaani
hapo manake
unaama.
kodi yako inakutesa.
Wewe unaama.
alafu kitu kingine.
Sasa ndo hapo rafiki yangu.
Haya,
Mtu
Kodi ikutesa.
kodi inapungua kutokana na hivyo vitu au?
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama hiyo umeme 20,000 tu tunalipa nusu nusu, 10,000 katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi, yote sisi hatuwezi.
Afu dada. Wewe kukupa tu hela za usafi haimaanisha kuna watu wanajua kufanya usafi. Nikwambie hivi, hiyo rangi yako itakuponza. Hiyo rangi yako itakuponza. Usione kile unavyoongea watu wanakaa kimya hapa ukajua labda wewe ndio una first lady. Itakuponza hiyo rangi.
Kuona umeme unatuletea risiti au?
Mimi nasema hivi, hapa nafunga mjadala. Nataka nisikie watu wasiolipa kama huyu anaama. Anaama. Kwanza mimi siwezi kukaa na mtu kibaka. Na anajua kazi anafanya kifo.
Nani kibaka?
Wewe.
Mimi.
Wewe. Wewe.
Kodi 25,000, umeme 20,000, usafi 7,000.
Maisha ni magumu
Mimi bwana
Yaani
sana kwa kweli.
mzee naomba nikakae ndani bwana.
kodi inazidi, yaani
Mimi
Wewe unaama.
gharama za nyumba zinazidi
Wewe unaama.
wewe kama una cha kuzungumza mimi acha
hela ya kodi.
Wewe unaama. Kevo hatutakuwa naye.
nikakae ndani. Musa, mimi siwezi kukubaliana na hilo swala.
Sawa. Huyo hatutakuwa naye.
Haki ya Mungu. Umeme 20,000 Mimi bwana mzee na
Mwingine wa kuhama?
Ndiye mzee, kisa
ama hata leo.
Hapa hata kama unatuhamisha
wengine si
Mwingine wa kuhama.
manake kisheria lazima tugee miezi 3 ya kujiangalia ndio tuhame.
fanyia sasa mzee.
Nini?
Kama unataka kutuhamisha maana yake unataka utupe miezi 3 bure.
Unampa notice eh.
Tukae tutafute
Swala la kukaa miezi mitatu bure inategemea mimi na wewe tumeishi vipi. Yaani mimi siwezi kukubali wewe Musa unafanya biashara ya magendo alafu nikuache miezi mitatu si utakuja kuuza hii nyumba.
magendo gani sana unafanya?
Wewe unauza mirungi. Si umekuja na nini wale? Wa nini wale wa Somali?
Sasa mzee mbona kazi unafanya kama fimbo? Ah, unachapia tena.
Si umekuja na Wasomali wewe?
Ah.
Wasomali wewe kama wasafirishi wa Somali unafanya biashara gani?
Mzee, madhaifu yetu usifanye kama fimbo.
Siwezi kukubali swala hilo. Sasa ndio maana nasema hivi, kama hatutakubaliana na hivi vitu, kila mtu atabeba msalaba wake. Wewe dada upo unaama.
Ah, mi kulipa hivyo siwezi.
Unaama.
Kwa sisi wenye kazi za viwandani, mzee wangu, mimi naomba tu nikapumzike hapa, ila bado sijafikiana na hilo swala.
Upo unaama. Unaama. Umebakia bwana wewe Musa na wewe bwana mdogo. Unasemaje? Ili nijue kabisa hapa naanza na utaratibu. Kwa sababu mimi hapa nikitoka nimewaita kuwaelekeza kama familia. Lakini nikiandika mkataba wangu mpangaji mpya anakuja anasoma anaingia. Kigoma kipo, 7,000 ipo, 20,000 ipo. Ehe, wewe.
Mimi kidogo niache kwa nitafakari hapa.
Wewe ndevu.
Mwenyewe ngoja nifikirie.
Sasa wewe sasa dada unahama. Kwa kwenye swala la usafi utalisimamia mwenyewe. Dada unahama. Unambunia nani? Unambunia nani?
Sawa tu, kwa sababu mi uwezo wa kulipa hivyo sina kwa kweli.
Sawa, sawa ama. Sasa mtu wetu hela huna, unashindwa kuongea na watu vizuri, nyumba imejaa wanaume.
Mzee, lakini mimi si mpangaji. Mzee. Mzee.
Unashindwa kuongea, unasema kiteti China, China.
Mimi si mpangaji wako mkongwe. Mimi si mpangaji kidogo na muda ndani humu. Na kwa nini usinilegezee hata kamba kidogo? Mimi unajua mzee wako utanikuta, ondoka utanikuta ndani. Sasa kwa nini usinilegezee kidogo?
Wewe mtoto wa kiume acha mtelezo. Baba yako angejenga mjini, sawa, acha mtelezo.
Ah.
Ndevu, mwambie mtoto huyu, mpe principles za mjini huyu.
Hivyo
Hivi. Alafu wewe kwa tunazungumza.
sikilize mzee vizuri.
Wewe usipende kuweka vitu vikawa vigumu. Wewe wa kiume, usifanye vitu vikawa vigumu.
Naweza mkafikia mwafaka.
Sisi tunaelewa.
Haya, wewe unapiga mahesabu haya, unagomea 7,000, ulitaka niweke shilingi ngapi? Wewe unagomea 7,000, ulitaka niweke shilingi ngapi?
Ndio sasa maisha.
Kuna muda nakwambia wewe Musa, wewe una bahati sana tu, yaani una bahati sana, ila swala ndo limepita pale, 7,000 usafi, 20,000 ya umeme, 15,000 ya Kigoma.